Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Aha.
Yeah.
Linah, umewahi kujuta kupenda?
Yes. Nimewahi. Nasema upendo bwana, si unakuwaje?
Ehe.
Unaweza ukajuta ukaapa miungo yote ukashangaa unarudi.
Linah, uliwahi kusema sitopenda tena,
Tunajuta kila siku kabisa. Nishawahi mara nyingi.
lakini sasa hivi
Nimependa tena.
nini kilitokea ukasema sipendi tena jamani mimi?
Mapenzi tu, mambo mengi, misukosuko ya mapenzi. Unajua unapokuwa unampenda mtu alafu anakufanyia visa na nini, alafu unajua nilikuwa bado msichana mdogo sana kubeba maamini mizigo ya mapenzi, vitu vizito, unajua hata kiakili pia unakuwa unakomaa mapema.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nikasema mimi sitopenda tena.
Mm.
Yeah.
Amini aliwahi kukusaliti?
Hapana.
Uliwahi kumsaliti Amini?
Hapana.
Hukuwahi kumsaliti kwa chochote, kwa SMS, kwa chochote?
Sijawahi.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Mimi naamini kwenye mahusiano yetu hatujawahi kugombana kwa sababu ya mwanamke au kwa sababu ya mwanaume. Ni vitu vingine vidogo tu ndio vilisababisha mapenzi yetu yakaishia hapo.
Kama kipi?
Vigubugubu tu, zile kero kero, uko wapi, unafanya nini, ukijibu tu hivi mjeuri.
Inaonekana Amini alikuwa anakufuatilia sana, ndio maana hukutaka kufuatiliwa.
Yeah, kunifuatilia ni muhimu kwa sababu nilikuwa ni mpenzi wake, nisiwe muongo, nifuatilia, alikuwa ananifuatilia kama mpenzi, niko wapi, nafanya nini, nakula nini, nalala vipi hivyo. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa haviendi sawa.
Au ile kukufuatilia sana ndio kilisababisha ukakereka?
Hapana, sijui nisemaje.
Mm.
Hajawahi kunifuatilia ile ya kukera.
Mm.
Yaani anafuatilia ile ya kujali, sio ile ya kukera.
Mm. Okay.
Lakini katika mapenzi lazima kuna vitu mtapishana, mnaweza tu lugha zikapishana, mkagombana. Unaona, ukaonekana huyu naye mjeuri huyu, au ilitokea tu kitu hasira tu kamjibu vibaya, una heshima, yani hivyo zile kero kero tu ndogo ndogo.
Mm.
Yeah.
Okay. Huyu anaitwa Shamsi Rusheki anasema eti una undugu na Mama Tibaijuka?
Kwa nini? Hapo watu wengi wananiambia eti nimefanana naye jamani.
Inawezekana. Anaitwa inabidi atuambie. Kwa hiyo hakuna undugu.
Hapana.
Au inawezekana labda mzee alipita pita kule.
Hapana.
Okay. Anaitwa Shabani Soha anasema mbona umenenepa sana?
Nimenenepa sana uzazi jamani.
Mm.
Uzazi, unajua uzazi mtamu, uzazi umenipenda, nimetoka kwenye kuzaa masupusupu yale manini. Yeah.
Mtori nini? Jamani, baba wa mtoto wa Linah ni Mchaga. Kwa hiyo lazima Mpare, kwa hiyo Linah alikula zile mitoli mitoli nini, unajua alidekezwa dekezwa.
Mpare.
Kwa hiyo ndo maana hatimaye akawa amenenepa kiaina hiyo.
Yeah. Yeah.
Okay, Tumaini J Nchimbi anasema unafikiri nini kuhusu mtoto wako? Unataka aishi maisha kama yako au unataka aige nini kwako?
Unajua sijawahi ku experience kulea, ndo mara yangu ya kwanza. Ila sitopenda mwanangu aishi maisha kama yangu. Ila nitapenda mwanangu aishi maisha ambayo nitamfundisha mimi kuishi.
Mm.
Ila si ya kama ya kwangu. Unajua kikubwa sana ni kuweka urafiki na mtoto.
Mm.
Wazazi wetu sisi wengine zamani ilikuwaga ni ngumu, mtu kisikia baba anakuja unakimbia, yani unaogopa kama naniliu.
Mm.
Kwa hiyo kulikosekana ule urafiki wa ule ukaribu. So mimi mtoto wangu kwanza kabisa atakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo akiwa rafiki yangu pale ndo nitamfundisha jinsi ya kuishi ninavyotaka mimi, lakini si yeye anifuatishe mimi ninavyoishi.
Okay.
Yeah.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.